Wastara yuko tayari kupoa, kuishi na Konki Master. Imebona umecheka.
Nimecheka sana. Upweke ni kitu fulani cha unyonge sana, unajua, kwa sababu utakaa hapa mimi na wewe tunaongea, tunacheka, tunashinda kutwa nzima. Ikifika usiku wewe unaenda kwako, mimi nabaki kwangu. Kwa hiyo ikifika ndani nakumbatia mito. Nimebanwa na kulia usiku, nalia peke yangu. Najisikia kucheka usiku, tacheka peke yangu. Kuna kitu kinanihuzunisha na huzunisha mwenyewe. Hakuna mtu wa kukuambia pole. Nakutana na single father. Sawa? Single father amekaa huko miaka 2, 3, 5, hana mahusiano permanent. Kadhalika mimi sina mahusiano permanent. Kwa hiyo lazima tujijue tulipotoka, tulikosea wapi, na safari yetu tunaianza kwa namna gani? Kwa sababu unapokaa single muda mrefu ndo unapojua wewe makosa yako ni yapi.
Unapokaa single muda mrefu?
Unapojua katika mahusiano unakoseaga nini. Kwa hiyo ule ni wakati wako wa wewe kujifunza, kusoma makosa yako, kujijua maisha gani unayoyataka, kujua kama nikiingia kwenye mahusiano niweje. Kwa hiyo hii inasaidia mkikutana wote single, kila mmoja anakuwa tayari ameshajipiga msasa mwenyewe. Kwa hiyo mnaingia watu ambao mko perfect.
Sifa nakupa usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako, mpenzi wangu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, mbele yako ni dada yetu Wastara, kama mnavyomuona ametulia kweli kweli na amependeza kweli kweli. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano. Hii ni baada ya mwanamuziki Konki Master Dudubaya alivyozungumza kwamba na yeye anahitaji mwanamke, yaani Konki Master anajisikia upweke, anahitaji mwanamke angalau wa kumpa faraja wakiwa nyumbani, wanakaa pamoja, wanakaangiza, wanapika pamoja, wanaenda sehemu, wana bang nini na nini. Sasa nikaona nizungumze na dadangu Wastara kwa sababu na yeye alishawahi kuzungumza kwamba anajisikia upweke, hana mtu wa kumpa faraja wala kumkisi wala kumhagi nini na nini, mambo yakawa ni mengi kwelikweli, au sio bwana? Nikaona bwana, wote hawa ni wapweke, wote hawa wanaishi single, na kila mtu anazungumza changamoto za kuishi single. Nikaona nizungumze na Wastara. Je, ameonaje kauli za Dudubaya kwamba na yeye yuko single anahitaji mwanamke? Wastara yuko tayari kupoa, kuishi na Konki Master. Imebona umecheka.
Nimecheka sana. Upweke ni kitu fulani cha unyonge sana, unajua, kwa sababu utakaa hapa mimi na wewe tunaongea, tunacheka, tunashinda kutwa nzima. Ikifika usiku wewe unaenda kwako, mimi nabaki kwangu. Kwa hiyo ikifika ndani nakumbatia mito. Nimebanwa na kulia usiku, nalia peke yangu. Najisikia kucheka usiku, tacheka peke yangu. Kuna kitu kinanihuzunisha na huzunisha mwenyewe. Hakuna mtu wa kukuambia pole, hakuna mtu wa kukupa moyo, wa kukufariji. Kwa hiyo unajikuta kwamba faraja wewe kama of course kama mimi faraja naipata kwa watoto wangu. Watoto wangu, watu wa karibu ambao nakuwa nao sana masaa 24, lakini sio kwa mwanaume. Hakuna mwanaume yoyote ambaye mimi nimempa nafasi ya yeye kunifariji, na kwa bahati mbaya hakuna yoyote ambaye aliyesimama kwangu kama mwanaume. Wote wanafuata majina, wanafuata umaarufu, wanajua hapa nikifika kwa Wastara pesa ipo. Kuna mmoja alinitamkia, da, mimi nikiwa na wewe nitakuwa milionea sana. Yani ninavyowaza kuna vitu nimevipanga, yani nivitumie, nitadili na mitandao yako, nitadili na hichi na hichi na hichi, ili mradi tu utaingiza hela sana. Umeona?
Hapo mtu ameshaongea na mimi hiyo mara tatu, hajanipata, sijamkubalia, tunaongea as a friend. Mtu anakuambia hivyo, wewe utaenda, utakubali kuwa na mtu wa namna hiyo? Huwezi kukubali, kwa sababu unajua kumbe huyu ananihitaji, lakini lengo lake sio upendo, kuna lengo lingine, anataka kitu. Ni sawa na Dudubaya sasa hivi. So, Dudubaya ni mtu maarufu, mshaelewa. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawepo akataka kuwa na Dudubaya ili mradi na yeye awepo kwenye karakta ile ya umaarufu, lakini akawa hana yale mapenzi ambayo Dudubaya anayataka, kwa sababu mimi naamini anachokihitaji Dudubaya ni mapenzi zaidi kuliko kitu chochote. Yaani ni upendo wa mtu atakayemjali, atakayemvumilia vile alivyo, umeona, watakayeendana, ndio kitu ambacho anakitaka. Lakini kwa umaarufu wake anaweza akapata anemtaka na anaweza asipate yule ambaye anamtaka. Ndio maana hata mimi ukaona nimesita kabisa, nimeamua basi wacha nikae siku na saa na wakati akili yangu itakaoniambia sasa amua, basi taamua hapo hapo. Na kikubwa mimi nitamweka Mungu mbele ili yeye amlete mtu ambaye atakuwa sahihi kwangu. Sitajiweka mbele mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mwanadamu. Naweza nikachagua mafamba hivyo hivyo, nikachagua magarasa yakawa yale yale. Kwa hiyo ndio maana unaona imechukua muda mrefu sana kuingia kwenye mahusiano, nimekuwa muoga kupita kiasi.
Okay. Kuna kipindi ulikuwa unahitaji mwanaume jasiri kama Dudubaya.
Dudubaya anasemeka kwa watu wengi ni mkorofi, lakini bado sisi sote hatujui ndani ya nafsi yake ni mtu wa namna gani. Anaweza akawa mkorofi nje tu, lakini ndani akawa ni mtu mwenye moyo mzuri, mwenye upendo. Na ukorofi bana una mwenyewe, ina maana yeye ana uwezo wa kupata mtu akadhibiti ile hali, kwa sababu hakuna kitu utasema mimi mkubwa nimelelewa hivi, au nimelelewa kwenye ulevi siwezi kuacha, au nimelelewa kwenye maisha fulani siwezi kuacha. Sio kweli. Ukiona mtu hawezi kubadilika, basi hajapata kilichomgusa. Yaani manake kama ni mwanamke hajapata mwanaume anayempenda ambaye akawa tayari kubadilika kwa ajili yake, na kama ni mwanaume hivyo hivyo pia hajapata mtu anayempenda akawa tayari kubadilika. Lakini ikiwa umempata mtu, tuseme Dudubaya anapata mwanamke ambaye anatamani amweke kimuonekano mwingine kwenye picha za watu, na yeye akawa tayari na yale mabadiliko, basi anaweza kuwa mtu mzuri zaidi ya vile ambavyo tunamuona. Lakini mimi mara nyingi sikuwawazia watu wakorofi, nikaweka ule ukorofi wao huko ndani mpaka ya mioyo yao, kwa sababu tayari nawajua watu wa namna hiyo. Yaani mkorofi hivi ukimuona, lakini ndani yake ana moyo mzuri sana. Kwa hiyo simjui Dudubaya, moyo wake, lakini nimeongea kwamba nilikuwa napenda watu wa namna hii kulingana na yeye anavyowapia na watu wanavyoongea. Watu wengi wanajua kwamba Dudubaya ni mtu wa fujo. Ya, ndio maana nikasema zamani nilikuwa napenda watu wa aina kama ya Dudubaya. Kama mtu hana fujo, yani hanipi vibe, yani sisikii kuwa naye, yani tunaongea nini? Yani si tuongelee fujo fujo tu. Umeona? Lakini ni tofauti sana na wakati huu ambao niko nao.
Yaani swala la mahusiano, mnapokutana watu wawili na nyinyi wote mlikuwa mpo single, kuna raha gani ya mahusiano hayo ama hiyo ndoa?
Ya, kuna furaha kwa sababu unapokaa single muda mrefu ndo unapojua wewe makosa yako ni yapi.
Unapokaa single muda mrefu,
Unapojua katika mahusiano unakoseaga nini. Kwa hiyo ule ni wakati wako wa wewe kujifunza, kusoma makosa yako, kujijua maisha gani unayoyataka, kujua kama nikiingia kwenye mahusiano niweje. Kwa hiyo hii inasaidia mkikutana wote single, kila mmoja anakuwa tayari ameshajipiga msasa mwenyewe. Kwa hiyo mnaingia watu ambao mko perfect kwa asilimia kubwa sana. Yaani uchukulie kama mimi na return matukio ya nyuma katika mahusiano yote, naangalia hapa nilikosea hapa, hapa nilikosea hapa. Umeona? Kuna makosa ya kusababishwa nilifanya, kuna makosa ya nani Ya huruma yangu na upendo wangu ndio niliyasababisha bila kufikiria mara mbili. Kwa hiyo unapokaa peke yako unakuwa uko darasani. Kwa hiyo unapokuja kuanzisha mahusiano na mtu ambaye na yeye alikuwa amekaa mwenyewe, mara nyingi mahusiano hayo yanakuwa yanadumu, kwa sababu kwanza kila mmoja atakuwa muwazi kwa mwenzie, ili yasijirudie yale ambayo yametoka huko nyuma ambayo yamesababisha mtu huyo awe single. Kwa mfano kama mimi single mother nakutana na single father, sawa? Single father amekaa huko miaka 2, 3, 5, hana mahusiano permanent. Kadhalika mimi sina mahusiano permanent. Kwa hiyo lazima tujijue tulipotoka, tulikosea wapi, na safari yetu tunaianza kwa namna gani. Kwamba tunaanza tunahitaji tu kwa sababu single mother na single father tuchumbezane, au tunaanzisha safari mpya ambayo itatuweka pamoja mpaka Mungu mwenyewe atakapotukutanisha. Kwa hiyo mara nyingi huwa ina cover hapo, kwa sababu nasema hivyo, hata mimi na Marehemu Sajuki tulikutana, alinikuta mimi single mother na yeye nilimkuta single, tena single yake ilikuwa ya muda mrefu, alikuwa kama ana miezi miwili mitatu hivi katoka kuachana na mwanamke. Kwa hiyo mwanzo yeye alikuwa anaona kama tension, kama amekurupuka, lakini kila siku alivyokaa anaona vitu tunavyotaka si hivi, hivi tunavyotaka ndio unavipata vyote hapa, unaona? Na ikampelekea hata kutoa posa ilikuwa kama mzaha tu. Mimi kesho kutwa nakuja kutoa posa kwenu. Mimi nikamwambia utajijua mwenyewe. Yaani ile sikumjibu vizuri kwa sababu tulikuwa kama tuna mabishano. Lakini kweli alifanya hivyo, na hamna mwanaume anayeweza kufikia kumposa mtu, kumchumbia mtu kama hajaridhika. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa single, mimi nilikuwa single. Lakini angalia tulivyoishi. Tumeishi mpaka Mungu katutenganisha. Kwa sababu mimi nilikaa nakumbuka ilikuwa muda nimekaa toka 2005 mpaka 2009 na kuja kuolewa. Hapa kote sikuwa na mahusiano. Kwa hiyo unaona jinsi gani nilivyokaa muda mrefu, nilivyopata darasa la kutosha, kiasi kwamba yale makosa yangu yote niliyokosea niliingia nikiwa nimenyooka, na nilikuwa ninasema kila kitu kwamba hiki sikipendi, hiki hivi, niliumizwa hapa kwa sababu hii, kwa hili twende sawa, twende hivi. Nashukuru Mungu nipate mwanaume ambaye yani ujue, yani anaelewa mpaka anaelewa tena. Kwa alinielewa na akajua njia gani ya kunipitisha ili nisijute kuwa na yeye. Na ndio maana mapenzi yetu sisi yalikuwa ya mfano sana kwa Tanzania, hususan kwa wasanii. Kwa Mungu alitusimamia mpaka tumeachana. Kwa hiyo single mother, single father, mkikutana mara nyingi mkiwa na akili, mapenzi yenu yanakuwa mazuri na yanadumu kwa sababu ya ile situation ambayo mmetokea. Unajua kuachana sio kuumizana tu, kuachana pia ni darasa.
Darasa tosha.
Yaani darasa tosha ambalo linakufundisha wewe next step unavyoenda kuingia kwa mahusiano mengine, jichunguze kwanza nyuma, ulikosea wapi ili usije ukarudia kosa. Ulifanya nini ambacho kilikuponza usije ukakifanya tena. Kwa hiyo huwa ni darasa zuri sana ambalo linawasafisha hawa watu wawili, single mother, single father. Kwa hiyo mkikutana mkiingia kwenye mahusiano ni sawasawa labda na wanafunzi ambao wametoka chuo afu wamepata maksi nzuri, kwamba akiingia kwenye kazi anaifanya kazi ipasavyo.
Unapoona mwanamke mwenzako, yani mwanamke mwenzako ameachana na mume wake, halafu anakwenda kuolewa na mwanaume ambaye hana mtoto hata moja, maanake pale kunakuwa kuna single mother na mwanaume ambaye hakuwa single, yani hajawahi kuoa kabisa. Unadhani yule mwanamke anaweza kapata furaha kweli ya ndoa yake kwa sababu ameingia kwa yule mwanaume akiwa na watoto?
Yeah, nategemea na mwanaume alivyo, kwa sababu hata mimi niliingia kwenye ndoa yangu na marehemu Sajuki nikiwa na watoto, lakini ajabu wale watoto walikuwa wanaishi na yule Marehemu Sajuki kama kwake kawazaa mwenyewe. Kwa hiyo inategemea na mwanaume yuko vipi. Akiwa ni mwanaume ambaye anawaza maisha makubwa, hakuwazii ujinga ujinga, basi hata watoto wako watawatreat vizuri kama wa kwake, na wala hatowaza chochote kingine kibaya. Ila ukiwa sasa na sharuharo ambaye yeye anataka kuwa na wewe kama wewe tu. Wapo wanaume wa hivyo na nilishakutana nao. Yaani swala la wewe, kuna wanaume ambao wanakataa kabisa, nakwambia unavyoishi na mimi sawa, sihitaji kumuona mtoto wako hapa. Kwa hiyo unaishi na mwanaume, watoto wako huko kwa bibi na wewe huko kwa mume. Yaani mnaishi hivyo, na yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu mume uliyekuwa naye kachagua hivyo. Umeona? Kachagua hivyo, yani uishi mbali na watoto wako. Sasa hapo kunakuwa ni upumbavu wa akili ya mwanamke. Lakini nashukuru mimi sijawahi kuwa mjinga, ni mtu ambaye nina misimamo yangu. Watoto wangu, ukiweza kuwatizama watizame. Huwezi kaa pembeni, ila watakuja kokote nilipo, iwe watakuja kutembea, iwe watakuja kukaa. Kwa sababu binafsi na wamudu, naweza kuwahandle, naweza kuhandle hata shida zao. Kwa hiyo kwako wewe sio muhimu sana, ila kwa sababu upo, simama kama baba. Ila kuna wanaume wengine wengi tu anavooa single mother, yule mwanamke anakuwa kwenye wakati mgumu, anakosa furaha kwa sababu mwanaume hapokei watoto wake. Na nimeona wengi hizo vitu, na mimi mwenyewe pia ameshanikuta. Kwa hiyo wako wanaume wa aina mbili. Kuna mwanaume anapokea watoto vizuri, na ukimwona mwanaume anapokea watoto vizuri, ujue huyu anawaza mbali, anawaza mafanikio na wewe. Ukiona janaume tu anasema tu, ah, mimi sitaki watoto wako waje kaa hapa, siwezi kuishi na watoto, basi ujue kabisa huyo mnawaza leo, anawaza leo na kesho, biashara ya wewe na yeye inaishia hapo. Kwa hiyo ina maana hapo ni wa kujifunza, ni mwanamke ambaye ana watoto. Usikurupuke ukakubali kuishi na mwanaume ambaye hakubali watoto wako, kwa sababu mwisho wa siku watoto wanayemtegemea kwa nguvu zote ni mama. Ikiwa wewe mama akili yako umeelekeza kwenye mapenzi na watoto wako unawaona ni bora wakaishi kwa bibi, lakini wewe usimkose yule mwanaume. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo kama ulikuwa uko hivyo, nafsi yako iko hivyo, ni bora usingezaa. Kwa sababu unawezaje kukitenga kizazi chako kwa ajili ya mapenzi tu? Watoto ambao umewabeba tumboni miezi 9, umepata nao shida kuwakuza, alafu anakuja mwanaume anakuambia mimi nakupenda wewe, sipendi watoto wako, naweza kuishi na wewe, siwezi kuishi na watoto wako. Labda kuwe na sababu. Uwezo wetu mdogo, tunaishi chumba kimoja pale, najua kabisa siwezi kuishi na watoto wangu kwa sababu tunaishi chumba kimoja, lakini sio kwamba siwezi kuishi na watoto wangu kwa sababu mwanaume hataki. Kwa hiyo binafsi hilo kwanza nawashauri sana watoto wa kike waangalie sana, wasiendekeze nafsi zao alafu wakasahau kuhusu watoto wao. Watoto wanabebwa asilimia kubwa na mama. Kuna watoto saizi wako nje hawahudumii mama zao. Mama anauliza kwa nini mwanangu yuko Ulaya lakini hanihudumii? Hakuhudumii kwa sababu alipokuwa mkononi mwako, ulivyopata baba wa kambo, ulimbwaga yeye kwa mjomba au kwa bibi. Umeona? Sasa leo kapambana yeye mwenyewe kapata nafasi ya kwenda Ulaya, anakuwezaje kukuhudumia wewe ambaye ulimtupa, uliona mwanaume wako bora kuliko wewe mwanao? Lazima watoto watakufanyia hivyo tu mwisho wa siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho watoto wa kike wa mama wanatakiwa kujifunza. Mtoto wako ni wako, usifikirie mtoto wako kumpa maisha sehemu nyingine, kwa maana wewe unamtengeneza mtoto wako ampende mtu mwingine na sio wewe. Kwa hiyo kubaliana na lolote. Kubali mwanao akikwambia nakuchukia. Kubali mtoto wako akipata mafanikio akishindwa kukuhudumia, kubali, kwa sababu umefanyaje? Umemtengenezea wewe mwenyewe njia kwamba mimi mama, lakini sio sahihi kwako. Kwa hiyo wajifunze. Wanasemaga Waswahili, anayependa ua apende na boga lake. Kwa hiyo haiwezekani mtu akakupenda wewe tu asipende mtoto wako kama anajua wewe umezaa. Yaani jua kabisa mwanaume huyo hakupendi na hamna maisha naye.
Na hapo tu mlipo tayari anachiti. Yaani mlipo tu mmekubaliana, hata kama mmefunga ndoa. Kitendo tu akikwambia mimi mtoto wako simtaki hapa, kitu cha kwanza waza kwamba huyo hauko peke yako kwako. Cha pili waza kwamba huyu mimi sitadumu naye kutokana na hii hali. Sio mwanaume ambaye ananiwazia kwa muda mrefu, ni mwanaume ambaye ananiwazia leo na kesho basi. Kwa hiyo mtu ajifunze kutokana na hivi ambavyo mimi navizungumza. Mwanaume ambaye hapendi watoto, amekukuta wewe mwanamke na watoto, sio mwanaume wa kumlia yamini ukatoka wapo wanawake wengi kiasi kwamba mimi kiukweli nawachukia sana wanawake wa namna hiyo, ambaye anamwacha mtoto kwa dada yake, kwa bibi yake, kwa shangazi yake, alafu yeye anaenda kukaa na mwanaume. Mimi ninaye mtoto ambaye namlea, mamake anaishi na mwanaume na anaishi na mtoto aliozaa na huyo mwanaume, unaona? Lakini mtoto wake yeye mwenyewe aliyomzaa sehemu nyingine, mwanaume wake hamuhitaji pale nyumbani. Kwa hiyo yani mtoto amekuwa mzigo. Leo yuko na mimi, kila anachokitaka nakipata kwangu. Ina maana namtengeneza yule mtoto atoke kwenye upendo wa mama ahamie upendo wangu, maanake sijui nitamlea mpaka lini, pengine mpaka awe mdada msichana mzima na maisha yake, ana kazi yake, labda ni mmoja mmoja sana ambaye anaweza kusahau fadhila. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima ninaweza kuwa na nafasi kubwa sana kwake kuliko mama yake. Kwa hiyo wajifunze kwamba wanapowatenga watoto kwa ajili ya wanaume, wanawatengeneza chuki, wanaondoa upendo, wanaweka vitu tofauti. Na wasikubali kuruhusu mwanaume anayekupenda akamkataa mtoto wako. Huyo sio mwanaume. Hata kama umeoza kiasi gani, zuia moyo wako, tafuta mwingine. Mungu atakujalia utapata mwanaume aliye mzuri na mwema.
Sifa nakupa usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako, mpenzi wangu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.